Hapa.
And I want to thank so much the Lord
Na pia nataka nimshukuru sana Mungu
that I'm not in this conference as a participant,
ya kwamba siyuko hapa kama mshirika katika huu shirika,
but I'm one of the speakers. I give God the glory.
lakini ni mimi ni mmoja wa wale wanaonena katika hili kongamano.
Hallelujah. The pastor has just said
Pastor amesema
that whoever you appreciate,
yeyote yule ambaye mnamtambua
that your former president, whoever appreciated him,
ya kwamba yule rais wenu aliyepita kwamba
used to get back to his briefcase and get something and give people.
angerudi kwa mfuko wake na apate kitu awape.
I'm also here to promise you one thing,
Na mimi niko hapa kuahidi kitu kimoja.
that whoever
Yeyote ambaye alinitambua,
you have something this evening.
mna kitu ambacho utakipata jioni ya leo.
I've come with your food tonight.
Nimekuja na chakula chako leo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
My name's Lydia Kakembo.
Mimi naitwa Lydia Kakembo.
We pastor a church in Gayaza.
Tunatumia kanisa Gayaza.
I have 3 children, 3 brilliant sons,
Niko na watoto watatu. Watoto wa kiume watatu.
Joel, Joshua, and Joash.
Joel, Joshua na Joash.
And I'm an accountant by professional.
Kwa taaluma mimi ni mtu wa hesabu.
I work in one of the best schools, the biggest schools in Kampala.
Ninafanya kazi katika moja ya shule kubwa kule Kampala.
I work as a school bursar.
Mimi ni basaa katika shule.
Do you have bursars this end?
Je, upande huu mko na basas?
That's my job.
Hiyo ndio kazi yangu.
In May 25th,
Mwezi wa 5 tarehe 25
I'll be celebrating my 26th anniversary in marriage.
nitakuwa nasherehekea mwaka wa 2025 katika ndoa.
The Lord has been so good and faithful.
Bwana amekuwa mwaminifu.
The Lord has been so good, and
Mungu amekuwa mwema na mwaminifu.
I always give God the glory.
Kila wakati ninampa utukufu.
Because ever since I got saved, I've never regretted and I'll never regret.
Kutoka nilipookoka sijawahi na sitawahi.
I've seen the Lord in my life.
Nimeona Bwana akiwa mzuri kwangu.
I've seen the Lord when I got married.
Nimemuona katika ndoa yangu.
I've seen the Lord using different places.
Nimeona Mungu akinitumia kwa njia tofauti.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We thank the Lord for this conference.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya,
And I want to thank each and everybody who is here today.
na ninashukuru yote yule aliye pahali hapa siku ya leo.
The worship team, may the Lord bless you so much.
Na kikundi cha sifa, Bwana awabariki sana.
We have a theme before us
Tuko na mada mbele zetu ya kwamba kuingia ndani kwenye kilindi.
to launch into the deep. But I may not go back to that story or to that verse.
Ninaweza kosa kurejea kwa lile andiko,
I'll just pass by.
lakini nitapitia.
But I have a theme tonight.
Lakini niko na mada ama lengo siku ya leo.
I'm going to talk about the power of sitting down.
Nitaongea kuhusu nguvu za kukaa chini.
There is power in sitting down, just as you are sitting like this.
Kuna nguvu ya kukaa chini kama vile mumekaa leo.
There is power in sitting down.
Kuna nguvu ya kukaa chini.
Tell your friend, sit down.
Na geukia jirani mwambie kaa chini.
Tell your neighbor, sit down.
Kaa chini.
Tell your neighbor, sit down.
Geukia jirani mwambie jirani kaa chini.
I don't hear you, sit down.
Mwambie kaa chini.
There is power in sitting down.
Kuna nguvu katika kukaa chini.
Whatever I am today, whatever I've acquired today,
Vile nilivyo leo, kile ambacho nimekipata leo
it is because I've decided to sit down
ni kwa sababu nimeamua kukaa chini, chini ya mtu.
under someone. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Sitting down, there is power.
Katika kukaa chini kunayo nguvu.
When you sit down, just as you are sitting down,
Vile umekaa chini kama vile umekaa, unaweza sikiza kwa makini.
you can listen attentively. And when you sit down, a miracle can come your way.
Na unapokaa, muujiza unaweza kuja njia yako.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yesterday, the bishop was telling us
Ya jana bishop akawa anatuambia ngoja,
that you wait. But while you are waiting, add also another key.
lakini wakati unangoja ongeza funguo ingine.
Sit down.
Tulia, kaa chini.
Relax his presence.
Tulia katika uwepo wako.
Relax in his presence.
Tulia katika uwepo wako.
Sit down and wait.
Tulia ungoje.
There is a miracle soon and very soon it is going to take place.
Kuna muujiza ambao hivi karibuni utatendeka.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Sit down and relax.
Kaa chini utulie.
While you are waiting for your calling, while you are waiting for the anointing, I ask you to sit down.
Wakati unangojea mwito wako, unapongojea upako wako, ninakuomba na kusihi tulia.
Whatever you need, whatever you want is here.
Chochote unachokihitaji kiko hapa.
The miracles that you want are here.
Muujiza unaohitaji uko hapa.
The husband that is of your dream is here.
Mume wako ako hapa.
The house of your dream is here.
Ile nyumba yako iko hapa.
The job that you want to take is here.
Ile kazi ambayo unahitaji iko hapa.
Just sit down and relax in his presence.
Kaa chini na utulie katika uwepo wake.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana aliye hai lisifiwe.
Pastor, before we launch into the deep,
Mchungaji, kabla tujaingia kwenye kilindi, tunafaa kukaa chini tutulie.
we need to sit down and relax. Sit, settle.
Kaa, tulia.
Everything that you need is here.
Kila kitu unahitaji kiko hapa.
Sit under the man and the woman of God.
Kaa chini ya mtumishi wa Mungu.
There is a reason as to why God brought you to this church.
Ni kuna sababu ile Mungu alikuleta pahali hapa.
You are here for a divine purpose.
Wewe uko hapa kwa sababu ya jambo la kimakusudi.
Just as we came to come to Kiamumbi for a divine purpose,
Vile tumetoka Uganda tukaja Kiamumbi kwa kusudi.
we are not here to pass time.
Hatujakuja hapa kupitisha muda.
We are here on a divine mission.
Tumekuja hapa kutenda kazi ya kiungu.
And we are not moving this place until the divine mission is accomplished.
Na hatutoki hapa kabla kazi ya Mungu itimie.
Hallelujah.
Haleluya.
Bibles
Sasa tugeuke kwa Biblia zetu
in the book of Matthew chapter
katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 14.
14.
Mathayo 14.
Tonight we are looking at the power of sitting down.
Leo tunaangalia nguvu iliyo ndani ya kutulia.
Hallelujah. Jesus wants us to settle before he performs any miracle.
Yesu anatarajia tutulie kabla hajafanya muujiza,
Before we launch into the deep,
kabla hatujaingia kwenye kilindi.
we as pastors, there is something that we have to do.
Kuna kitu kama wachungaji tunafaa kufanya.
As bishops, there is something that we have to do first.
Kama mabishopu kuna kitu tunafaa kufanya.
As apostles, as prophets, as evangelists,
Kama mitume, kama manabii na watumishi wa Mungu, kuna kitu Mungu anatarajia tufanye, watu wakae chini.
God wants us to do one thing: to make people sit down. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana aishie milele lipewe sifa.
Whatever I've acquired today is because I sat down under somebody.
Kile ambacho niko nacho ni kwa sababu nilikaa chini ya mtu.
I'm reading Matthew chapter 14 from verse 13.
Nasoma kitabu cha Mathayo 14 mstari wake wa 15.
I think I'll begin from verse 15.
Tanzia mstari wa 15.
Bible says that when it was evening,
Hata kulipokuwa jioni,
his disciples came to him saying,
wanafunzi wake walimwendea wakasema,
"This is a deserted place,
mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita.
and the hour is already late. Send the multitudes away that they may go into the villages and buy themselves food."
Uwaage makutano waende zao vijijini.
But Jesus said to them,
Waende vijijini wakajinunulia vyakula.
they do not need to go away.
Yesu akawaambia, hawana,
You give them something to eat.
wapeni ninyi vyakula.
And they say to him,
Wakamwambia,
we have here 5 loaves of bread and 2 fish.
hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili.
He said, "Bring them here to me."
Akasema, nileteeni hapa.
Then he commanded multitude to sit down on the grass.
Akawaagiza makutano waketi katika majani.
Verse 19, that's where my theme is coming from.
Sasa mstari wa 19, hapo ndio mada yangu.
Then he commanded
Akawaagiza
the multitudes to sit down.
makutano waketi katika majani.
Ladies and gentlemen,
Wapendwa,
ladies and gentlemen, this evening the Lord is not telling us,
wapendwa, Bwana anatuambia,
but it is a command from heaven that sit down.
lakini ni amri kutoka juu mbinguni ya kwamba kaeni chini.
There is a miracle that the Lord wants to perform, but before he performs it, he wants you to first settle down.
Kuna muujiza ambao Bwana amekusudia kufanya, lakini kabla hajaufanya anagojea kwanza utulie.
Hallelujah. Some of us, your hearts, you are just not so sure where you are.
Hallelujah.
You are not sure where you are.
Labda hujifahamu uko wapi.
You are asking God, is it the right place? Is this the right church that
Je, hili kanisa ndio pahali pangu palipo sawa?
is it the right ministry that I'm doing?
Hii ndilo lile jambo nzuri ninalofanya?
Is it the right pastor that I am supposed to sit on?
Je, huyu ni mchungaji anayefaa nikae chini yake?
But I'm here to tell you this evening, he's the right pastor that you're supposed to sit under.
Lakini leo niko hapa kukuambia huyu ndiye mchungaji ambaye ni mzuri.
This is the right place.
Hapa ndio pahali pazuri.
That is the right ministry that you are doing in this place.
Hii ndiyo huduma nzuri unayofanya hapa.
To sit and relax.
Tulie, tulia.
Hallelujah.
Haleluya.
Sit down and relax.
Kaa na utulie.
Whoever is going to get the promises of God, you must first sit down.
Yeyote atakayepokea ahadi ya Bwana lazima kwanza ukae.
The Bible says that the promises of God are yes and amen.
Biblia inasema kwamba ahadi zake Bwana ni ndio na kweli.
His promises are there for all of us.
Hizo ahadi ziko zote kwetu.
Just sit down and relax in his presence.
Kile unafaa kukaa ni kukaa na kugojea katika uwepo wake.
I've come to realize one thing,
Nimekuja kugundua kitu kimoja.
that when you sit down, you can settle.
Wakati umekaa unaweza tulia.
When you sit down, you can listen very well.
Wakati umekaa unaweza sikiza vema.
When you sit down, you will be satisfied.
Wakati umekaa utakuwa umetosheleka.
When you sit down, you can be taught.
Wakati umekaa unaweza funzwa.
When you sit down, you can follow.
Wakati umekaa unaweza fuata.
When you sit down, God can remember you.
Na wakati umekaa pia Mungu anaweza kukumbuka.
When you sit down, God can work for you.
Wakati umekaa Mungu anaweza kukutendea kazi.
And when you sit down, you can grow.
Na wakati umekaa una uwezo wa kukua.
Hallelujah.
Haleluya.
Person standing before you.
Yule ambaye simama mbele yenu,
I was not born a preacher.
sikuzaliwa nikiwa mhubiri.
And the first time I remember standing in front of people,
Na mara yangu ya kwanza nikikumbuka kusimama mbele ya watu, ningekuwa natetemeka.
I could shake the whole of myself. I could not even hold a microphone because I was very shy.
Hata singeweza kushika kipaza sauti kwa sababu nilikuwa na aibu.
I could not even know. The first time they called me to speak,
Hata siku ya kwanza waliponiita,
they just told me to testify, to give a testimony.
waliniambia tu toa ushuhuda.
I had just 1 year in salvation.
Nilikuwa mwaka moja katika wokovu,
So they wanted me to come and speak about what the Lord has done for me in that 1 year.
na nilikuwa nitoe ushuhuda wa kile Mungu amenifanyia kwa huo mwaka, na niwaeleze haikuwa rahisi.
I want to tell you it was not easy. I was just fumbling around.
Nilikuwa natetemeka, nilikuwa natoa jasho, nikatoa jasho, nikatokwa na hata siwezi kumbuka nilisema nini, lakini nikasema la, Mungu aliniita kwa kusudi.
I was just sweating. I sweated and I sweated. And I even don't remember what I said that day. But I said no. The Lord saved me for a purpose.